Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: kikosi kazi cha kuhakikisha kuna tija katika mnyororo mzima wa thamani wa mazao yatokanayo na uvuvi cha kutana nchini Tanzania.
Kwangu mimi naweza nikasema umetusaidia sisi wachakataji kwa sababu tuna changamoto nyingi, lakini toka mradi huu umeanza zile changamoto zimeanza kupungua.
Na je, wafahamu maana ya msemo umekula ng'ombe mzima umeshindwa na mkia? Basi usikae mbali, tega sikio hadi mwisho. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 9 mwezi Juni mwaka 2022. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za Umoja wa Mataifa. Na kama ilivyoada kila Alhamis tunakuwa na mada kwa kina, ambapo leo tutaelekea nchini Tanzania kusikia jitihada za shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO kuhakikisha kuna tija katika mnyororo mzima wa thamani wa mazao yatokanayo na uvuvi. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi zinazosomwa kwako na Grace Kaneiya.
Habari kwa ufupi. Ripoti mpya mtazamo wa chakula duniani iliyotolewa leo na shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO inasema watu wasiojiweza na walio hatarini duniani ndio wanaolipa gharama kubwa kwa chakula kidogo na hivyo kuwaweka katika hatari kubwa ya kutokuwa na uhakika wa chakula kutokana na bei za juu za chakula hicho na pembejeo za kilimo. Ripoti hiyo imeonya kwamba gharama za uingizaji chakula kutoka nje kote duniani iko mbioni kufikia rekodi mpya ya karibu dola trilioni 1.8 mwaka huu, lakini gharama za juu na kupanda kwa gharama za usafiri vinashikilia nafasi ya juu ya matarajio ya ongezeko hilo kwa mujibu wa ripoti hiyo ya FAO. Ripoti inasema cha kusikitisha zaidi ni kwamba nchi nyingi zilizo hatarini zinalipa zaidi lakini zinapokea chakula kidogo. Bili ya uagizaji wa chakula duniani inatarajiwa kupanda kwa dola bilioni 51 tangu mwaka 2021, ambapo dola bilioni 49 zinaonyesha ongezeko la juu la gharama hizo. Mpangilio wa uwekezaji wa moja kwa moja wa kigeni ulirejea katika viwango vya kabla ya janga la COVID-19 mwaka jana na kufikia karibu dola trilioni 1.6, lakini matarajio ya mwaka huu ni mabaya kwa mujibu wa ripoti ya hivi karibuni ya uwekezaji ya Kamati ya Umoja wa Mataifa ya Biashara na Maendeleo UNCTAD. Ripoti hiyo yenye jina Mageuzi ya Kimataifa ya Kodi na Uwekezaji Endelevu imesema ili kukabiliana na mazingira ya kutokuwa na uhakika na kuepusha hatari, nchi zinazoendelea lazima zipate msaada mkubwa kutoka kwa jumuiya ya kimataifa. Hitaji la uwekezaji katika uwezo wa uzalishaji katika malengo ya maendeleo endelevu SDGs na katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ni kubwa mno. Mwenendo wa sasa wa uwekezaji katika maeneo haya si chanya, kwa kauli moja, amesema Rebeca Grynspan, katibu mtendaji wa UNCTAD. Na vita ya Ukraine imesababisha janga kubwa zaidi la uhamishaji wa watu ulimwenguni hii leo. Mamilioni ya wakimbizi wamevuka na kuingia katika nchi jirani na wengi zaidi wamekimbia makazi yao ndani ya nchi, limesema shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR ambalo linashughulikia hali kadri takwimu mpya zinavyopatikana. UNHCR imeweka tovuti ambayo inawasilisha makadirio ya idadi ya wakimbizi waliorekodiwa katika nchi 44 kote Ulaya pamoja na masahihisho kuhusu vivuko vya mpakani kutoka Ukraine tangu tarehe 24 Februari, wanaohama kurejea Ukraine na vile vile usajili wa ulinzi wa muda barani Ulaya. Kufikia Juni 7, wanaovuka mpaka na kurekodiwa wamefikia milioni 7.3 kutoka Ukraine na idadi ya wengine milioni 2.3 wamerekodiwa kuvuka kurejea nchini humo. Kulingana na takwimu mpya zilizotolewa na mamlaka za kitaifa na kukusanywa na UNHCR, takriban wakimbizi milioni 4.8 kutoka Ukraine wamerekodiwa kote Ulaya, wakiwemo wale waliovuka kwanza hadi nchi jirani na baadaye kuelekea kwingine. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Grace Kaneiya kwa kutuletea habari kwa ufupi, na hapo baadaye ni kujifunza lugha ya Kiswahili, ambapo leo tunakwenda nchini Uganda kupata ufafanuzi wa maana ya msemo umekula ng'ombe mzima umeshindwa na mkia. Usibanduke tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika kote duniani, na unaweza vilevile kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina, na kama nilivyokujulisha hapo awali, leo tunaelekea nchini Tanzania ambapo shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO linaendelea na jitihada za kuhakikisha tija inapatikana katika mnyororo mzima wa thamani wa mazao yatokanayo na uvuvi nchini humo. FAO kupitia mradi wake wa FISH4ACP unaotekelezwa katika mikoa ya Rukwa, Kigoma na Katavi, wanatoa mafunzo na kuwawezesha wadau wa sekta ya uvuvi kukabiliana na changamoto mbalimbali ili kuhakikisha kunakuwa na tija katika mnyororo mzima wa thamani wa mazao yatokanayo na uvuvi, kwa kuwa ndio msingi wa kuwa na mradi huo ambao mbali na Tanzania unatekelezwa pia katika nchi 12 barani Afrika. Devota Songorwa wa redio wa shirika Tanzania Kids Time FM amezungumza na baadhi ya wajumbe wa kikosi kazi cha mradi huo waliokutana mkoani Kigoma.
Hapa ni nje ya ukumbi wa mikutano wa Mwitongo ambako wadau wa uvuvi katika Ziwa Tanganyika wamekutana katika mkutano wa pili wa kikosi kazi cha taifa cha kusimamia mnyororo wa thamani wa mazao ya uvuvi katika Ziwa Tanganyika. Kutokana na sekta ya uvuvi kukabiliwa na changamoto mbalimbali, shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO limeona kuwa ipo haja ya kufanya jitihada za kuhakikisha tija katika mnyororo mzima wa thamani wa mazao yatokanayo na uvuvi, na ndio msingi wa kuwa na mradi wa namna hii ambao unatekelezwa katika nchi 12 barani Afrika, Tanzania nayo ikiwemo. Huyu ni Bettina Tito, mchakataji katika mwalo wa Kibirizi mkoani Kigoma, anaeleza mabadiliko yaliyopo tangu kuanza utekelezaji wa mradi.
Tunaweza tukazungumzia mradi huu wa FISH4ACP. Kwangu mimi naweza nikasema umetusaidia sisi wachakataji kwa sababu tuna changamoto nyingi, lakini toka mradi huu umeanza zile changamoto zimeanza kupungua. Maana tumeanza kuelimika wanawake na sasa hivi tunachangamana tu vizuri na wanaume. Sasa hivi alichotufundisha mradi wa FISH4ACP, kwanza walitufundisha kutokuwa waoga. Hicho ni kitu muhimu sana, watufundisha kwamba msiogope. Na pili wakatufundisha kwamba tuwe tunajitahidi kutengeneza vikundi, tunawekeza kidogo kidogo.
Mwingine niliyezungumza naye ni Francis John ambaye ni mwenyekiti wa vyama vya ushirika wa wavuvi mkoani Kigoma. Pamoja na kupongeza mafanikio yaliyopatikana, anaeleza kilio chao kikubwa.
Najua mtu hata kama angelikupa pesa halafu asikuambia kwamba ufanye kazi gani, haziwezi kusaidia. Lakini kwanza kupa elimu, akisha kupa elimu ndo zile pesa zitafanya kazi vizuri. Sasa hivi kwanza elimu ambayo tunayo ni ya kulinda mazingira na kujua kwamba unaponunua zile dagaa ukiwa umezinunua mwaroni, aidha kwa wavuvi, ukazichakata uziuze kwa njia gani. Inatakiwa uziuze zikiwa pale unapozichakata pawe ni sehemu salama, halafu na wale nao wauzie kitu ambacho kiko safi. Hiyo ndiyo elimu ambayo tunayo kwanza. Tunatamani kwamba serikali tusaidie na mitaji pia, ituonyeshe, tuunganishe na mabenki.
Hashim Mumin ni mratibu wa mradi wa FISH4ACP kutoka FAO ambaye anasema licha ya kuwajengea uwezo wadau wa uvuvi, lakini mradi unalenga kudhibiti upotevu wa mazao ya uvuvi.
Lengo kubwa ni kwamba kupunguza ule upotevu wa mazao, kwa sababu upotevu wa mazao kutokana na stadi yetu ni 16%, lakini inazidi kipindi cha msimu wa mvua, na hiyo inaenda katika kila hatua. Ukienda kwa mvuvi kuna upotevu, ukienda kwa mchakataji kuna upotevu, kuna wale kina mama wanauza barabarani kuna upotevu, kuna wale wanaosafirisha kuna upotevu pia wa mazao katika kila hatua. Kwa sisi tunajaribu tumeweka hiyo mikakati ya kuhakikisha kwamba tunapunguza upotevu wa mazao katika maeneo hayo. Lakini pia mialo pamoja na kuimarisha, lakini tutatengeneza mifumo ya usimamizi wa mialo kuhakikisha kwamba mialo inasimamiwa vizuri, lakini pia wanapata vyanzo vya fedha nzuri za kuweza kuendesha Vile vikundi vya BMU.
Miradi ya FAO inahusisha pande zote, yaani wananchi na serikali. Masui Munda ni mteknolojia mwandamizi katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi na pia ni afisa dawati wa mradi huo. Anaeleza fursa zinazotokana na mradi kwa mujibu wa wizara yenye dhamana.
Mradi kwa upande wa serikali umekuja katika dhana hii ambayo sasa hivi wizara inaenda nayo ya kuhakikisha kwamba mazao ya uvuvi hususani dagaa yanafanya vizuri kwenye biashara ili kuinua kipato cha wananchi, lakini na kuchangia vizuri katika pato la taifa. Sasa kwa upande wa wizara, sasa hivi dagaa ni zao la kimkakati, na kutokana na kwamba na zao la kimkakati, kwa wizara inatumia fursa zinazowezekana kuhakikisha kwamba inanyanyua na kuhakikisha kwamba mnyororo wa thamani wa mazao haya unakuzwa.
Masui anahitimisha kwa kubainisha uboreshwaji wa nyanja ya vifungashio vya mazao ya uvuvi.
Changamoto nyingine ya vifungashio katika kikao cha leo nimekuwa ni eneo mojawapo ambalo tunaliangalia. Kwa hiyo tutaangalia namna gani mradi huu unaweza kusaidia kwa ajili kuboresha vifungashio kwa ajili ya mazao yetu.
Shukrani sana Devota Songorwa kwa mada hiyo kwa kina, na kila la heri kikosi kazi katika kuimarisha mnyororo mzima wa thamani katika uvuvi. Na sasa ni wasaa wa kujifunza Kiswahili. Leo tunaye mwenyekiti wa idara za Kiswahili katika vyuo vikuu Afrika Mashariki, Aida Mutenyo, akiwa Kampala, Uganda. Anatufafanulia maana ya msemo umekula ng'ombe mzima unashindwa na mkia.
Umekula ng'ombe mzima washindwa na mkia. Maanake ni kwamba sasa unamlaje ng'ombe wote kuanzia kichwa na sehemu zote ukashindwa na mkia ambao ni sehemu ndogo tu. Yaani hutumika kumwambia mtu aliyefanya kazi yote mpaka pamebakia tu padogo tu, alafu unashindwa kumaliza. Sasa endapo tuseme labda umekuwa ukisafisha kama ni nguo, unatakana kuzipeleka uani uanike, fikapo sasa unaacha. Na maana umefanya juhudi zote za kusafisha, kupitisha katika maji machafu yote mazuri. Hasa ile kwenda tu kuanika inakuwa ni uzito. Sasa hapo msemo unatumika kwa mtu kama huyo, ushakula ng'ombe mzima, kwa nini washindwa na mkia? Unaona? Sasa ni ile tu kumuhimiza mtu kama umefanya karibu kila kitu, sasa kwa nini ushindwe tu na hicho kitu kidogo?
Shukrani sana Aida Mutenyo kwa elimu hiyo. Nami basi sina budi kufunga pazia la habari za UN hii leo. Tukutane tena Jumanne ijayo, lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN, na katika ukurasa wetu wa Twitter tafuta @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nikikuaga kutoka Umoja wa Mataifa. Usiku mwema.